Changamoto za kifedha na ukosefu wa ufadhili kwa vilabu vya soka Pwani ni tatizo linalokabili vilabu hivyo kwa miaka na mikaka bila ya suluhu muafaka kupatikana.
Tulikuwa tunapata tupande, lakini sasa kulingana na hizo fedha hatuko na uwezo. Kisha huko juu pia ligi sana haieleweki eleweki.
Mabingwa mara tatu mfululizo wa Mombasa Premier League MVITA Young Stars inaomba wafadhili, wahisani, viongozi na mashabiki waichangie timu hiyo ili iweze kustawi na kupanda katika ligi za juu nchini.
Tulikuwa na azma ya kupanda kuenda daraja la juu, lakini hatukupata ufadhili wa kisawasawa na fedha za kutosha kuenda kucheza ligi ya juu. Kwa hiyo tukaamua turudi katika Mombasa Premier tena kwa msimu mwingine. Ni ngumu kupata sahihi kampuni ama shirika fulani lije likusaidie, kwanza kulingana na utata wa mpira ambao uliopo. Shirika yataka watu na watu tunao. Kwa hiyo twawaomba tujeni pamoja tusaidie kusukuma hawa vijana ili wakuze talanta zao, wasonge mbele, na tutawashukuru kwa kile chochote ambacho mtu atakuja atatusaidia. Kama ni akaunti ya anda ya jina ya MVITA Young Stars, si ya mtu binafsi, ni akaunti ya klabu ambayo kuna watu wa kuweka sahihi kabla hujatoa pesa ama kuweka kitu kama hiyo. Na paybill ni kama sijakosea ni 985050, then account number ni 06, then 05 na 60. So kwa kila posta yetu ya game tuwaweka supporters na paybill. So twaomba yoyote anayesikiza hii atusaidie kupitia hiyo paybill yetu.
Hassan Chimena, afisa wa mechi katika michuano ya Mombasa Premier League, alalamikia idara husika ya michezo nchini kutupa wachezaji pindi wanapopata majeraha.
Mchezaji na mtoto wangu last born wangu ni mchezaji wa Mombasa Elite, aliumia goti, ana miezi 2, natibu mwenyewe ndani ya nyumba. Kila mmoja analia pesa, kila mmoja analia shida. Ukienda kwa timu unaambiwa hata madaktari wao waliokuwa nao walikimbia pia sababu ya malipo.
Nikiripotia Al Shifaa Viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.